Katika maisha ya mwanadamu
In a Christian's life,
kuna ulimwengu wa aina mbili.
there are two kingdoms.
Nataka unisikilize sasa.
I want you to listen to me.
Hapa sasa ndio kuna nguvu ya ibada ya leo.
And this is where the power is in today's service.
Katika maisha ya kila mwanadamu
In every life of a human being, they have the spiritual realm
kuna ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili.
and they have the physical realm.
Sasa ulimwengu wa kiroho ndiyo ulimwengu halisi.
Now, the spiritual realm, that's the true realm.
Ulimwengu tunaoishi
The physical realm that you're living in,
sio ulimwengu halisi.
it's not really true.
Ndio maana pia Yesu anasema atakapokuja tutabadilishwa tufanane na yeye.
That's why Jesus is saying, when he comes, that will be changed, that will be more like him.
Kwa hiyo tutakapokwenda paradise hatutakwenda na miili hii,
When we go to heaven, we are not going with these bodies.
tutabadilishwa tuwe na miili inayofanana na kama ulimwengu wa kiroho wa kimungu.
That will be transformed. We'll have bodies that look like the realm that we are going to.
Jambo lingine, Yesu atakapokuja dunia hii itabadilishwa, itaondolewa, alafu mji mpya utashuka Yerusalemu.
Another thing, when Jesus comes, this world will be changed. It will be taken out. And the new city will come down. That will be Jerusalem.
Unajua maana ya hiyo ni nini?
You know what that means?
Ni kwamba ulimwengu tunaoishi
That this world that we live in, it's not a real world.
sio ulimwengu halisi, ni temporary.
This is just temporary. It's not permanent.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa kiroho
That in the spiritual realm
ama ulimwengu wa kiroho
or spiritual realm,
ndio ulimwengu halisi.
it's a true realm.
Haleluya.
Amen.
Sasa oh Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Now,
Ulimwengu wa kiroho
the spiritual realm,
ndio injini ya kila mwanadamu.
this is the engine of every human being.
Hata wale ambao wanamtumikia shetani
Even those who are serving the devil,
wanatoa nguvu katika ulimwengu wao wa kiroho wa kishetani.
they get the power through their own spiritual realm.
Okay. Kuna madhehebu yanaamini mtu akishakufa hayupo tena, hawezi kuexist tena.
There are some religions that believe when somebody dies, they don't exist anymore.
Lakini Yesu anasema hivi, tajiri na Lazaro walikufa.
But Jesus says this, that a rich man and Lazarus died,
Lazaro akaenda kukaa kwenye kifua cha Ibrahimu.
and Lazarus went to rest on the chest of Abraham.
Yule tajiri akaenda kuzimu.
The rich man went to hell.
Baada ya kufa wote waliendelea kuishi.
This after death. These are both continuing to live.
Kwa hiyo jambo la kusema kwamba mtu akifa anapotea hakuna maisha sio kweli. Baada ya kufa mtu bado yupo.
The thing that people say that when somebody dies, there's no life is not true, because as you die, life continues.
Na kuzimu ni sehemu Mungu ameiweka kwa sababu tu wale wanaokufa ndani ya dhambi kwenda kusubiria moto wa jehanamu wa milele.
And hell And hell is somebody, or Hades is a place where God has set for those who die in sin while they wait judgment to go to hell.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kuzimu iliumbwa na Mungu.
So Hades was prepared by God.
Jehanamu imeumbwa na Mungu.
And hell was also prepared by God.
Shetani ameumbwa na Mungu.
The devil was also created by God.
Mimi na wewe tumeumbwa na Mungu.
And you and I were also created by God.
Kwa hiyo kuanzia mimi, wewe, shetani, kuzimu, sisi wote ni mali ya Mungu.
So from me, you, the devil himself, and hell, we are all the property of God.
Sasa inategemea maisha yako ya mwilini uliishi namna gani, ndio itaamua kule unakokwenda ni wapi.
So it depends the life that you live. How did you live? That will depend where you're heading.
Kwa hiyo ninapozungumzia ulimwengu wa kiroho,
When I speak about the spiritual realm, there's a realm that exists
ni ulimwengu hupo, huwezi kuona kwa macho haya, lakini ni ulimwengu hupo.
that you cannot see with your own natural eyes. But it's a realm that exists.
Ndio maana ukilala unaota huko Kongo,
So when you're sleeping, that's why you can still dream you're back in Congo.
wengine wanaota wanafanya makazi.
Some people are dreaming they're at work.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kulala ni mfano wa kufa.
Praise God. Because sleeping is like dying.
Wengine wanaota wamepewa hela nyingi, akija asubuhi hana hela.
Some people dream that they're given a lot of money, but when they wake up, they don't have the money.
Kuna siku moja niliota, yani nikasema haya ni shetani huyu. Sijui ni shetani ni Mungu. Niliota nilikuwa na hela nyingi. Alafu ilikuwa ni Afrika. Kuja kuamka asubuhi hata shilingi moja ya nilikuwa Kenya sina.
There's a day I dreamt that I had so much money, and I dreamt I was back. This was back in, I was in Congo, but I was in Kenya, but I woke up in the morning, I didn't even have a dime.
Ala Kenya. Nikamaliza mipango yote, nikapanga kila kitu kwenye ndoto.
And I made all the plans while I was dreaming.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ulimwengu wa kiroho upo.
Praise God. So we can see that the spiritual realm does exist.
Sasa ndio ulimwengu halisi.
That's a true realm.
Ndio ulimwengu wa kweli.
That is a real realm.
Chochote unachofanya hapa kwenye ulimwengu huu, ulimwengu wa mwili, ndio utaamua ulimwengu wa kiroho wewe ni nani.
Anything that you're doing in this realm right now, this physical realm, that will decide who you are in the spiritual realm.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, glory to Jesus.
Amen.
Sasa kazi moja ya maombi
So one work of the prayer
ni kutoa vitu katika ulimwengu wa kiroho na kuvifanya kuwa real katika ulimwengu wa kimwili.
is to take things from the spiritual realm and to make them real here in the physical realm.
Hapo sasa ndio kuna shida.
That's where the problem is.
Unasikia kazi ya maombi?
You see the works of prayers.
Kazi moja ya maombi ni kutoa vitu katika ulimwengu usioonekana kwa macho
One of the biggest works of prayer is to take things from the realm that we cannot see physically
na kuvileta hivyo vitu katika ulimwengu wa kimwili na kuvifanya kuwa kweli.
and to bring those things in the physical to make them real.
Ndio maana tunapoombea wagonjwa,
That's why when we pray for the sick,
sisi hatuna sindano hapa.
we do not have injections here.
Hatuna vitu vya kupima watu joto.
We don't have any thermometer.
Lakini sisi tuna hospitali katika ulimwengu.
But we have a hospital in the spiritual realm.
Na ile hospitali kuna madaktari kule.
And that hospital, there are doctors there.
Na tukienda katika ulimwengu wa kiroho, tunakwenda kuchukua ile nguvu ya uponyaji, tunaifanya kuwa real katika ulimwengu wa kimwili.
And when we go to the spiritual realm, we go take the power of healing and we bring it to the physical to make it real.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Hiyo ndio kazi moja ya maombi.
That is one of the works of prayers.
Kwa hiyo kama wewe sio mwombaji, huwezi kuishi maisha ya kimungu.
So if you do not pray, you cannot live the life that God wants you to live.
Haleluya.
Hallelujah.
Utatabiriwa sana, sawa.
People will prophesy for you.
Haleluya.
Amen.
Watakwambia wewe ni kichwa sio mkia, sawa.
They will tell you that you're the head and not the tail, and that's okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Watakwambia baada ya miaka 15 utajenga Columbus nzima, sawa.
They'll tell you in 15 years you will build the whole of Columbus.
Shetani hajali na maneno, hatishwi na maneno.
The devil is not scared by the prophecies.
Oh Yesu Kristo. Acha nikwambie, shetani hajali mtu, yani shetani huwa haogopi mtu akiokoka.
The devil is not scared when somebody is saved.
Huwa anaogopa kuishi kile ulichookoka kwacho.
Is what is scared for you is for you to live what you've been saved from.
Shetani alimfuata Yesu Bwana.
You can see that the devil also went to Jesus.
Yesu amefunga siku 40.
After Jesus fasted for 40 days, and he went to him.
Akamfuata. Na nilishakuhubiria kuhusu sifa za shetani hapa.
And I told you one of the characteristics of the devil.
Ni mvumilivu sana.
He's very patient.
Hakuna mwenye hekima kama shetani.
There's no one who has more wisdom than he has.
Anaweza kuvumilia ndoa hata miaka 20.
He can be patient even for more than 20 years.
Anajua kuna siku ataimaliza.
He knows that one day he can finish the marriage.
Ndio maana hata unapokuwa Mkristo, usiwe Mkristo wa mioto.
That's when you become a Christian. Don't be just be a lukewarm Christian.
Mkwala mwingi, mambo mengi.
That you are just, you have so much, you are active.
Alafu ukipoa hivi ni kuzikwa.
But once you're cold, that people will bury you.
Tumeona watu sisi wametoka Afrika, mambo mengi, nikienda Ulaya mimi nitamtumikia Mungu nini? Yaani anakuja, kuna waombaji wametoka Afrika sasa hivi ni wapagani, wanafanya kazi nne na Mungu alisahau. Usicheze na shetani.
We can see people who came with so much fire from Africa to serve God, but once they got here, that fire died.
Ana hela kuliko kila mtu duniani shetani.
He has more money than any human being.
Anafanya kazi na kila ikulu.
The devil works with every government office.
Ana nguvu za kushinda kila mtu.
He has power to defeat everybody.
Nilikuambia nguvu za shetani
I told you the power that he has.
ni kama switch ya umeme.
It's like the electricity switch.
Vile ambavyo ukiwasha pap,
It's like when you turn on the switch,
balbu inawaka.
you can see that the light goes on.
Shetani ni mara tano ya hapo.
You can see that the devil has the same speed.
Anaweza akawa hapa kwa sekunde 4 akawa Nigeria.
He can be here for 4 seconds and also be in Nigeria.
Kwa hiyo tunaposema maombi sio jambo la mchezo.
So when we are talking about prayers, it's not something to joke with.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kazi moja ya maombi
Praise God. So one works of prayers
ni kutoa vitu katika ulimwengu wa kiroho,
is to bring things from the spiritual realm
unavileta katika ulimwengu wa kimwili, unavifanya kuwa halisi.
and you bring those things to the physical world. You make them real.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa power hiyo ya kutoa vitu katika ulimwengu wa kiroho
The power that brings things from the spiritual realm is not there.
haipo. Bwana asifiwe.
Praise God.
Danieli
Daniel
aliomba siku 21.
He prayed for 21 days.
Alipokuwa anaomba,
When Daniel was praying,
Biblia inasema Mungu akasikia kilio cha Daniel.
he says God heard the cries of Daniel.
Akamtuma malaika Gabrieli amletee Daniel majibu.
He sent angel Gabriel to bring answers to Daniel.
Shetani alipoona yale majibu,
When the devil saw the answers coming,
akamfuata malaika Gabrieli angani.
He caught Gabriel in the heavens.
Uajemi kule
In Persia.
Irani hii, Irani hii.
That's Iran.
Malaika Gabrieli
The angel Gabriel
alishindwa kufikisha majibu kwa Danieli kwa siku 21.
He was not able to deliver the answers to Daniel for 21 days.
Na Danieli
And Daniel
alikuwa amemuomba Mungu kwamba siku za wao kukaa utumwani zimeisha.
He prayed to God and said the days for them to be in slavery were over.
Katika kusoma kitabu cha nabii Yeremia,
While reading the book of Prophet Jeremiah,
akagundua miaka 70 ya wao kukaa kule imeisha, akamwomba Mungu.
He realized the 70 years for them to be in captivity was over, so he prayed to God.
Akamwambia Mungu, tutoe maana siku ulizosema zimefanya nini? Zimeisha.
He told God, you have to set us free because the days that you set for us are over.
Shetani akasikiliza hayo maombi.
And the devil heard those prayers.
Akamwona malaika Gabrieli ametumwa na majibu.
He saw the angel Gabriel was sent down with the answers.
Akamfuata angani.
He caught Gabriel right there.
Biblia inasema nini?
What does the Bible say?
Malaika Gabrieli alizuiliwa pale siku 21 bila kupita.
The Bible says that Gabriel was caught for 21 days. He was not able to deliver them.
Daniel anasubiria majibu.
And while here Daniel was waiting for answers, we can see the answers are still held captive.
Majibu yamezuiliwa. Sasa wewe, sisi tunakula ugali Monday to Friday, maombi yenyewe ndio hayo, ni maombi yenu ukitaka kula ugali, bless this food in the name of Jesus, ndio unaomba.
And how about you? We eat ugali for 7 days, and the only time you pray is when you're praying for the food and you say, God bless this food and you're eating.
There are people that play only when they want to eat food. Father, in the name of Jesus, bless this food, amen, only.
Kuna watu ambao wanaombea wakati wa kuomba ni kuombea chakula tu, Mungu kibariki hichi chakula, amina.
Ilibidi Mungu afanye jambo la ziada.
God had to do something extra.
Akamtuma malaika wa vita.
He sent the angel of war,
Malaika nani?
Michael.
Mikaeli.
He sent angel Michael.
Akamwambia majibu ya mtu yamezuiliwa.
He said, somebody's answered have been held.
Nenda kamsaidie.
Go help him.
Malaika Mikaeli akaja akamkuta mwenzake amezuiliwa pale.
And angel Michael came and found Gabriel just held there.
Akapigana na shetani.
And he fought the devil.
Malaika Mikaeli akapita.
And Michael was able to pass.
Cha ajabu ni hichi.
The funny thing is this.
Baada ya malaika Mikaeli kumsaidia Gabrieli akuondoka, ilibidi amsubirie pale.
After Michael helped Gabriel, he did not leave. He went to wait for Gabriel to come back.
Tunapoongea maombi Wakristo hawaelewi.
When we are speaking about prayers, Christians do not understand.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio malaika Mikaeli, Gabrieli akashuka akafikisha majibu, akamwambia Danieli, tangu siku ya kwanza ulipoomba Majibu yako yalisikiwa, lakini mkuu wa Wajemi alinizuia siku 21. Inabidi malaika Gabrieli aanze kumwambia Danieli kilichofanya majibu yafanye nini? Yakawie.
So after Gabriel went down and was able to deliver the message to Daniel, said, when you started praying for 21 days, God already answered your prayers. But the king of Persia held me captive and I could not deliver your message. And Daniel had to come.
Akafikisha majibu.
And he delivered the messages.
Malaika Mikaeli tena akarudi.
And then Michael went back.
Akamkuta malaika wa vita yuko pale pale anamsubiria.
And he found Gabriel went back up and found Michael was still waiting.
Kwa hiyo tunapoongelea swala la maombi, Wakristo hawaelewi.
When we are speaking about war, when we are talking about prayers, Christians do not understand.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Watu hawaelewi.
People are not understanding.
Ndio maana makanisa ya kweli hayana watu.
That's why real churches do not have people.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi nilikataa nyumba, mimi nawaambia kila siku nilikataa nyumba, kanisa imeninunulia nyumba mpya. Emmanuel alikuja, nikasema mimi siwezi.
I refused a house because the church bought for me a house and I said, no, I cannot come. I cannot come in.
Nikasema na wakati huo nilikuwa sina nyumba, nilikuwa kwenye apartment.
And at that time, I did not even own a house. I was still living in an apartment.
Wameninunulia nyumba.
The church bought me a house.
Tuma gari ije kunichukua.
They sent a car to come and pick me.
Nikasema nyumba nitapata ya kwangu. Nilipata zaidi ile ambayo nitaka kununulia. Nikapata zaidi ile mara 10.
The house I said I can buy for myself. Now I even have a better house.
Bwana asifiwe sana. Kwa tunapoongea swala la maombi watu hawaelewi.
Praise God. So when we are talking about prayers, people do not understand.
Jambo lingine ninapomalizia.
As I wrap up,
Shida nyingine ni hii.
another problem is this.
Utakapokuwa sio mtu wa maombi,
If you are not somebody who is a prayer warrior,
kitakachotokea ni hichi.
what's going to happen is this.
Matatizo yakikupata,
When you get problems,
na vyanzo vya matatizo ni ulimwengu wa kiroho,
and the beginning of all the problems is a spiritual realm,
utatumia nguvu za kimwili kupigana nayo matatizo.
you use your physical strength to fight those battles.
Na hicho ndio kinachotokea.
And that's what happens.
Watu wanapigana na matatizo kimwili wakati vyanzo vya matatizo ni rohoni.
The problem now is people are fighting battles physically while the foundation of the problems is a spiritual realm.
Uko kwenye matatizo, vyanzo vya matatizo ni rohoni.
Now you have problems, but the beginning of the problem is spiritual.
Inaweza kuwa ni ndoa.
It could be marriage.
Bwana asifiwe sana. Moja ya shida kubwa imetokea ni ndoa.
Praise God. One of the biggest problems is marriages.
Na anayeua ndoa ni shetani.
Is the person who's killing the marriages is the devil.
Sasa shida inatokea hivi.
So the problem is,
Mme na mme wote, mke na mme wote.
both husband and wife, the spirit comes from the spirit.
Matatizo yanatokea ni rohoni. Sisi tunatumia mwili kupigana na matatizo ambayo vyanzo ni rohoni. Huwezi, utakufa.
We are fighting problems where it starts in the spirit with our own strength. We'll not be able to fight.
Kwa hiyo kama vyanzo vya matatizo ni rohoni,
If the beginning of problems is spiritual, you must also go to the spirit.
lazima na wewe uende huko rohoni. Kule kule ambako ni source, na unakwenda.
Where the source is, you also go there.
Unasema Emmanuel Tambwe unaongea nini?
You are saying, what are you saying, Emmanuel Tambwe?
Kamuulize Esther.
Go ask Esther.
Walipoambiwa watakufa,
When they are told that they are going to die, what did Esther tell them?
aliwaambia nini? Akawaambia fungeni siku 3 kwa ajili yangu,
He said, fast for 3 days on my behalf.
na mimi nitafunga siku 3 na wajakazi wangu.
And I also fast for 3 days with my workers.
Kama ni kufa nife.
If I have to die, I will die.
Kwa hiyo Esther alijua kabisa
So Esther knew that the beginning of the problem is spiritual.
vyanzo vya matatizo ni rohoni. Ndio maana aliamua kufunga siku 3 na yeye akaenda rohoni.
That's why she decided to fast for 3 days, so she also went to the spirit.
Kuna mtu mmoja, dada yangu mmoja Afrika.
There's one of my sisters back in Africa.
Sitasema sana kwa sababu wasio wakajua. Alipata mchumba.
I'm not talking too much. She found a fiancé.
Nikamwangalia nikamwambia, my sister,
I looked at him and I said, my sister, I see that this man is not the one.
naona huyu mchumba si. Mimi naona vitu ambavyo wewe huoni.
I see things that you cannot see.
No, unajua, kila mtu na kwake. Mambo, unajua wasichana wetu wa 2000 hawaambiliki.
So you know now, these days you cannot tell anyone anything. She says, "Oh, you don't know, this is the one for me."
Mama, hey, unajua achana na mimi ni maisha yako. Nikamwambia dada, mimi ni kaka yako, mimi. Sasa kwanza mimi nilikuwa sio kaka yake, sasa sitaki kusema nilikuwa nani wasijue, lakini nikamwambia nenda taratibu,
All I could do is tell after going back and forth, I told her, all I'm telling you is just take it slowly.
tunakutakia mema kama familia.
We wish you well as family because I cannot marry you.
Kwa sababu mimi siwezi kukuoa. Sasa kwa nini usiolewe?
So why won't I want you to get married?
Furaha yangu ni uolewe.
My joy is for you to get married.
Haleluya.
Hallelujah.
Akakataa.
She refused.
Kibaya zaidi akanizingizia eti mimi namtongoza.
Worst of all, she went to say that I want her.
Na wakati ule nilikuwa napiga gita sana.
And at that time, I was playing the guitar a lot.
Alafu nikawa navaa majinsi tumebana. Nilikuwa navaa jinsi za kubana.
Oh, I used to wear skinny jeans.
Wakasema tunavyomuona huyu inaweza kuwa ni kweli. Tunavyomuona anavyovaa huyu.
And then people said, as we see this young man, it's probably true what she's saying.
Sasa sikiza nikwambie. Akaolewa bwana.
Let me tell you, she got married.
Wakaenda kutoa mahari
They went to give the dowry, the husband's side.
upande wa mme. Wameenda kutoa mahari.
When they went to give the dowry,
Hiyo hiyo siku ya kutoa mahari,
the day of them doing it,
debit card
his debit card, his bank card,
ambayo ilikwenda kutoa mahari ikapotea.
the bank card that was supposed to take money for the dowry got lost.
Nikajua kwanza huo ni uongo tayari.
First, I already knew that's a lie.
Alafu wamesafiri
And she traveled.
kutoka nchi nyingine kwenda nchi nyingine.
And this person traveled from one country to another.
Ile debit card ipatikane,
For the debit card to be found, you have to go back to the country for him to give the dowry.
inabidi tena rudi kwenye nchi yao ndio waje kutoa mahari. Debit card, sema debit card.
Say debit card.
Sasa wakasema kwa sababu debit card imepotea, tumekuja tumetoka mbali, tunaomba tu mturumie, mtupatie mke wetu.
They said, because the debit card is lost, just have mercy on us. We've come from a long way. Just give us our wife.
Sasa unajua mimi naangalia tu.
Me, I'm just watching.
Na wenyewe wakachukua mke wao wakampatia bila mahari.
And they took their daughter and gave to them without the dowry.
Akaenda akazaa mtoto, ndoa ikafa.
This girl went with them. She had birth and the marriage died.
Akaolewa mwanaume mwingine, akazaa mtoto, ndoa ikafa.
She got married to another man. She gave birth and that marriage also died.
Tena akarudi nyumbani.
She went back home.
Hivi ninavyoongea na wewe ni single mother wanaume wawili.
As I'm talking to you, she's a single mother with two men.
Alafu ni msichana mdogo.
And she's a young girl.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kutokuomba.
No, lack of prayer.
Kwa hiyo kama uombi
So if you're not praying,
huwezi kuwa Mkristo.
you cannot be a Christian.
Forget about.
Sahau.
Forget about.
Sahau kuwa Mkristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa nataka tusome andiko moja tu tumalizie leo tuende nyumbani.
We're going to
Leo muda ni mzuri. Put the last book.
read a scripture and then we're going to go home.
One, we go home. Is it still 12? Wow, today what happened? Good. Okay. Nataka tusome ili andiko tumalize na hili, msikilize ili andiko kwa makini.
We're going to read the book of Ezekiel. I'll read in Swahili.
Swahili, when you done in Swahili, go English.
Amen. Nitasoma kwanza Kiswahili. Ezekieli 22:29.
Ndio.
Watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya kwa nguvu, naam, wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki.
Ndio.
I'll read it.
Soma yote tu mpaka 31 tutaanza kwenye English.
Okay, I'll continue until 31, then we'll go to English. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wa nchi wametumia udhalimu.
Ndio.
No, 31.
31. 31.
Kwa sababu hiyo
Ndio.
nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu.
Yes. Ndio. Ndio. Go in English. You are done there.
The people of the land practice extortion and commit robbery. They oppress the poor and needy And mistreat the foreigner, denying them justice. I looked for someone among them who would build up the wall and stand before me in the gap on behalf of the land, so I would not have to destroy it. But I found no one. So I will pour out my wrath on them and consume them with my fiery anger, bringing them down on their own heads all they have done, declares the sovereign Lord.
Thank you. Go, go, go 20, go, go 30.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Andiko lile linasema kuna watu
This scripture that there are people
walitembelea nchi fulani.
that they visited a certain country.
Walipofika kwenye ile nchi,
When they got to that country,
wakaonewa, wakawatendea mabaya wenye mji,
they did bad to the people of the land.
wakawadhulumu,
They took things from them.
wakawafanyia mambo ambayo sio.
They did things that were not right.
Yale mabaya
The bad things that they did,
yakafika mbele ya Mungu.
they came before God.
Sasa sikiliza chenye Mungu alifanya.
Look what God did.
Mungu alipoona kuna mahali hakuko sawa kwenye ile nchi,
When God saw that there's something that's not right on this country, what God did was,
alichofanya akaanza kutafuta mtu
he started looking for people,
mwombaji atakayesimama katikati ya Mungu na walioharibu.
a prayerful person, as somebody who stands in the gap for the people and God.
Mungu akamkosa huyo mtu.
God did not find that person.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye itengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipo bomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
I looked for somebody among them who would build up the wall and stand before me in the gap on behalf of the land.
Ezekieli, kitabu cha Ezekieli.
So I will not have to destroy it, but I found no one. This is the book of Ezekiel.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Unaona ile inakupatia value ya mtu kuwa mwombaji na muombezi.
So this we can see gives the value of somebody to be a prayer warrior and somebody also to be an intercessor.
Ndio maana hata wewe ukisimama kwa ajili ya familia yako inaweza ikaokoka.
So today, if you stand in the gap for your family, they will be saved.
Mungu anaheshimu sana watu wanaotenga muda kwa ajili ya kuombea wengine.
God honors those who set aside time to pray for other people.
Anasema pale, nami nikatafuta mtu, si ni Kiswahili, sema pale, miongoni mwao atakayetengeneza, kutengeneza nini kilichoharibika.
We can see here. So we can see that God says, I'm looking for somebody who will stand in the gap.
Kwa hiyo Mungu alianza kuangalia Columbus, nani anaweza kuwa na moyo wa kusimama katikati ya mimi na walioharibu.
So God is looking Columbus, who can stand in the gap for the people who've destroyed it.
Mtu ambaye atapiga magoti usiku
Somebody who can kneel at night to pray on behalf of the church.
kuomba kwa ajili ya kanisa. Mungu anasema akamkosa.
But God said, I found no one.
Alipomkosa, go 31.
When God found no one, on now we're going to verse 31.
Alipomkosa ndipo hasira ya Mungu ikawaka.
When God found no one,
Anasema nini? Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao.
so that's why after this, God poured out his wrath on them.
Kwa hiyo hasira ya Mungu iliwaka kwa sababu hakuna muombezi aliyepatikana.
So we can see the anger of God because he found no one who could stand in the gap.
Kwa tunaposema kuhusu maombi, Wakristo hawaelewi.
So when we say about prayer, People do not understand.
Alipokosa mtu ambaye atasimama kwenye gapu ya kuomba kwa ajili aliyokosa, ndipo anakasirika.
When God found that there was no one who could stand in the gap, that's when God got angry.
Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, Mungu anaheshimu sana
In other words, so we can say that God honors those people who pray.
prayer warrior. Na unaweza ukaona ilitokea kule Ashuru,
We can see that happened
Ninawi, walifanya dhambi.
in Nineveh. People sinned in Nineveh.
Mungu akaona ile dhambi waliofanya.
God saw the sin that they committed.
Akamtuma Yona.
And God sent Jonah.
Si mnamjua Yona?
You all know Jonah.
Akaambia Yona,
And he told Jonah,
Ninawi wamefanya dhambi,
Nineveh has sinned.
lakini mimi bado nina moyo wa kutaka kuwahurumia.
But I have the heart also to have mercy on them.
Nenda ukawaambie.
Go tell them.
Haleluya. Yona,
Yona or Jonah.
na tuna Yona wengi sana kwenye kanisa.
We have many Jonahs in the church.
Sasa hivi mkisa nakwambia nitakuombea, ujue ndio imeisha hivyo.
When people tell you, I'm going to pray for you, you know that's the end of it.
Bwana asifiwe. Amen. Nini imetokea? Bla bla bla. Oh, tutakuombea, ndio imeisha kwenye simu hivi. Ndio wakina Yona hao.
People call, you can call people and say, praise God, and people tell you their problems, and you go, oh, I'm going to pray for you.
It's done.
Then that's the end of it.
When he say, she say, I will pray for you, it's done. She will not pray.
When they say that I'm praying for you, nitakuombea, usahau.
Yona wamejaa makanisani hivi.
Huyo ni Jonah. There are so many Jonahs in church.
Mungu anamwambia Yona, mimi ni Mungu wa huruma, ni Mungu niliumba mwanadamu kwa mfano wangu. Ninaona Ninawi ninaweza nikaisamea, lakini Mungu ni wa taabu. Ili nisamee lazima uende.
For God tells Jonah, I'm a merciful God.
Oh!
I want to have mercy on Nineveh. But in order for me to forgive them, you have to go.
Kwa nini Mungu asiwasamee?
Why can't God just forgive them?
Kwani Mungu anahitaji Muzabeli kwenda Kongo ili Mungu aisamee Kongo?
Because God need Mozabel to go to Congo in order for God to have mercy on Congo.
Anaheshimu, Mungu anaheshimu.
Because God honors.
Yona badala kwenda Ninawi yake akaenda Tarshishi.
Instead of Jonah going to Nineveh, he decided to go to Tarshish.
Anatoka Yerusalemu badala ya kwenda Ninawi anakimbia na kwenda Spain huko karibia miezi mitatu anakimbia, hataki wa Ninawi waokolewe.
You can see that Jonah is running away from Jerusalem. Instead of going to Nineveh, he goes to Tarshish.
Na kuna watu hapa kanisani Mungu ameongea nao, omba, funga, kuna shida inakuja, mtu anaignore sauti ya Mungu. Wengi
There are people here that God has told them, fast and pray. There's a problem that's coming to the church, but they're ignoring it.
kutoka Israeli mpaka Tarshish ni miezi mitatu njiani,
From Israel until Tarshish is 3 months in sea.
kwa sababu Tarshishi ni Spain.
Because Tarshish is actually Spain.
Na Mungu ametoa muda wa siku kama ngapi, kama watakuwa hawajatubu wataangamiza.
And God gave a time frame that if he did not repent, he was going to destroy Nineveh.
Kwa hiyo Yona akapiga mahesabu, nikiondoka kwenda Tarshishi, zile siku Mungu ametoa zitaishia njiani kwa wale wale wataangamizwa.
So Jonah already planned that if I leave to go to Tarshish, the time that is going to take me, God would have already destroyed Nineveh.
Mungu akasema unijui.
And God said, you don't know who I am.
Akamezwa na samaki siku hizo.
He was swallowed by the fish for 3 days.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu bado anasisitiza, anaheshimu watu wanaosimama kwa ajili pia ya wengine.
So we can see that God honors for those who pray on behalf of others.
Haleluya.
Hallelujah.
Jambo lingine tunapomaliza, kitu kinachofanya Wakristo wengi wasiombe,
Another thing, one of the things that's making most Christians not pray, this is the most important one.
hichi ndio kitu cha kwanza. Cha kwanza ni hichi: Mkristo lazima awe mtu wa ibada.
The first one is this. A Christian must be a person of worship.
Na ibada ziko aina mbili.
There are two types of worship service.
Kuna ibada ya wewe na Mungu,
It's a service between you and God.
alafu kuna ibada ya kama hii ya sisi wote.
There's a worship that we all congregate together.
Sasa Wakristo wengi hawana ibada ya wao na Mungu.
Most Christians do not have a personal time with them and God.
Kwa hiyo hata kanisani ukimwambia mtu omba,
So even in church, when you're telling somebody to pray,
hawawezi wakaomba kwa sababu hawana ibada ya wao na Mungu wenyewe private makwao.
because they do not have that time alone with God, will worship them with God by themselves.
Usifikirie utaanza kuja kuombea kanisani.
Don't think you can only come to pray in church.
Lazima kwanza moyo wako uumbe ibada ya wewe na Mungu.
First, yourself, you must have a relationship, a personal relationship with God.
Lazima uwe mtu wa ibada wewe na Mungu.
You must be a person of worship just between you and God.
Alafu ukija kanisani unaendeleza kile ambacho unakifanya ukiwa wewe mwenyewe kwako.
When you come to church, you continue what you started back in your house.
Oh, mwacheni tu jiji mwalo. Acha, acha, acha. Atakuwa mwinjilisti huyu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Ndio maana nawaambia wamama mu kanisani,
That's why I tell the women here in church,
mtaendelea kuwa masingle mother
you will continue to be single mothers
kama hamtasikiliza Biblia.
if you do not listen to the Bible.
Wamama wanaongea sana.
Women talk too much.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Mtu asikudanganye kwamba dunia ni 50-50, unadanganywa.
Nobody should lie to you that this world is 50-50.
Be humble to your husband.
Kuwa mnyenyekevu kwa mme wako.
Mtii mme wako.
Obey your husband.
Ni jukumu Mungu amesema kwenye shamba la Edeni.
It's a responsibility that God has given to in Eden.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kitu kingine, mjue wanawake wanazeeka mapema zaidi ya wanaume.
Also know that women get older faster than men.
Mimi nivyo hapa. Mimi naenda miaka 50, ni kama na miaka 25 sasa hivi. Na hivi nakula ndimu sana, nitapiga miaka 100 nikiwa hivi.
As you see me, As you see me, I'm almost 50, but I look 25. And I eat a lot of lemons, so I'll be like this.
Yaani nitakufa tu kwa sababu sasa siku ya kufa, lakini kuzeeka nakula ndimu sana. Usiona mimi niko hivi, naenda 50.
I'm almost 50. You can see me like this because I eat a lot of limes.
Mimi sio mtoto. Mtoto wangu wa kwanza alikuwa na miaka 18.
My son is 18 years old.
Haleluya.
Amen.
Lakini nakula kandimu na ule wanaume pia. Wa mama, mtiini waume zenu.
Women, obey your husbands.
Haleluya.
Amen.
Tiini waume zenu, punguzeni kuongea too much, ujuaji. Pele pele pepe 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 pepe, mtu anatembea ndani siku nzima pepe. Tulieni, be humble to your husband. Women, nawaambieni tena hivi.
Wanawake, wanyenyekeni.
Wanawake pole. Mwanamke mwenye hekima kwenye Biblia ni nani? Abigail.
Abigail was a wise man in the Bible.
Na kwa nini wanawake wanaongea sana?
Why do women talk too much?
Wanawake hawaombi.
Because these women are not praying.
Ukiwa unaomba, maombi yatakusaidia kumute your mouth.
When you're praying, your prayers will help you mute the words that you speak.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Oh, mume wangu ni mlevi. Nani alikupendea?
You start saying, my husband is a drunkard.
Nani alikupendea?
Who loved him? You did.
Kwani ulikuwa hujui?
You did not know that.
Wakati unampenda ulikuwa hujui?
When you loved him, did you not know?
Sasa tufanyeje?
So what do you want us to do?
Tukwambie divorce?
Do you want us to tell you to divorce?
Kaa kwenye magoti sasa.
You have to stay in prayer.
Mwambie Mungu, mume wangu ni mlevi, aache kunywa.
You have to speak to God about your husband.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, mume wangu anajali sana kwao. Nani alikupendea?
You say your husband cares a lot about their family.
Ndio shida tulio nayo kwenye ndoa hii.
That's the problems that we get in marriages.
Hatuna muda wa kuomba.
We don't have time to pray.
Jambo lingine la mwisho kinachofanya watu wasiombe, maisha ya dhambi.
The last thing that makes people not pray, The life of sin.
Bwana asifiwe sana. Namalizia hapo, tunakwenda kwenye maombi.
As we finish,
Jacob. Bwana asifiwe. Maisha ya dhambi
life of sin
ndio inafanya wengi, ukiwa mtenda dhambi huwezi kuwa prayer warrior. Dhambi, kitu cha kwanza, inaondoa nguvu ya Mungu.
First, if you live a life of sin, you will not be able to pray because what sin does is remove the power of God in you.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Maisha ya dhambi yanaondoa nguvu ya Mungu, huwezi kuwa mwombaji.
The life of sin removes the power of God in you. You cannot be a prayer warrior.
Na swala la dhambi limeleta shida kwenye kanisa.
And this sin has brought a lot of problems in church.
Wakristo wanafanya kila wanachotaka.
Christians do everything that they want.
Huwezi kuwa mwombaji na unafanya dhambi.
You cannot be a prayer warrior while you're still sinning.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Abigaili alikwenda kumwombea mume wake msamaha kwa Daudi.
Abigail, she went to pray for her husband to David.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Anna, mama yake na Samueli, hata kama alipata shida kwenye ile nyumba ya Elikana,
Anna, Samuel's mother, even though she got a lot of problems in Elkanah's household,
alisimama kwenye utakatifu na maombi.
she stood in holiness and prayer.
Ukiwa huombi, utatumia akili zako.
When you are not praying, you're going to use your own mind.
Akili za kimwili zitashika nafasi kubwa.
The mind of human will take most of your strength.
Maamuzi ya kimwili yatachukua nafasi kubwa.
Decisions of the flesh will take most of the decisions you make.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa mwombaji,
Once you're a prayer warrior,
Mungu anakupatia macho ya rohoni.
God will give you spiritual eyes.
Mungu atakupatia masikio ya rohoni.
God will give you spiritual ears.
Mungu atakupatia utulivu.
God will give you humbleness.
Mungu anakupatia roho kubwa.
God will give you a big heart.
Hata mashida zikija, unajua namna kupambana nazo.
Even when problems come to you, you know how to deal with them.
Hautakuwa mtu wa hasira.
You will not be an angry person.
Hasira imeua watu.
Anger has destroyed a lot of people.
Maamuzi ya hasira.
Decisions that people make when they're angry.
Na Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali ambapo hakuna maombi.
A Holy Spirit cannot dwell in a place where there are no prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuwa mtu tu wa kukumbwa kumbwa tu.
You'll be a person who will just be taken by the wind.
Utasikiliza kila mahubiri.
You are going to listen to every preaching.
Utaingia kila kanisa.
You go to every church.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Ukiwa uombi, utakuwa blind.
When you're not praying, you'll be blinded.
Hautapata macho ya rohoni.
You'll not get spiritual eyes.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakuombea Mungu leo kuwa prayer warrior.
I'm asking God today, you can be a prayer warrior.
Tunakwenda kuomba. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Walipokwenda kumshika Elisha.
When they went to get Elisha,
Haleluya. Mtumishi wa Elisha Gehazi
he asked the servant of Elisha,
akaona majeshi ya Washami yamekuja.
when he saw the army of,
Akamwambia Elisha,
he told Elisha, we are done.
tumeisha. Elisha alijua kwa sababu yeye Elisha alikuwa anaona kitu ambacho yule kijana haoni.
Elisha, he knew. Elisha saw things that the young man could not see.
Akamwambia tumeisha.
He said, we are finished.
Tumekuja kukamatwa.
They've come to capture us.
Elisha akamwambia, wewe shida yako ni kwamba ukingali kwenye ulimwengu wa kimwili.
Elijah said, your problem is that you see things in the physical.
Acha nikupeleke kidogo nikuonjeshe, nikupeleke kwenye ulimwengu wa kiroho.
Let me take you to the spiritual realm.
Akamwambia Mungu mfungue macho huyu.
He told God, open his eyes.
Mungu akamfungua mtumishi wa Elisha macho.
And God opened the servant of Elijah's eyes.
Aliona nini?
What did he see?
Akaona malaika na mapanga.
He saw angels with swords.
Jeshi kubwa liko katikati yao.
It was a great army. It was among them.
Usipokuwa mtu wa kuomba, hauwezi kuwa mtu wa kuona vitu ambavyo Mungu amekuwekea katika ulimwengu wa kiroho.
If you're not somebody who prays, you will not be able to see things that God has placed for you in the spiritual.
Elisha alikuwa hana wasiwasi kwa sababu macho yake yalikwenda extra mile.
Elisha has no problem because his eyes went an extra mile.
Katika ulimwengu wa kiroho aliona jeshi limewazunguka.
In the spiritual realm, he saw an army that surrounded them.
Huyu mfanyakazi hapa yeye anaona tu wanajeshi wa Shami.
This servant here, he just saw the army.
Alikuwa disconnected na ulimwengu wa kiroho.
He was disconnected with the spiritual realm.
Na Elisha akawapiga wale wanajeshi upofu.
And Elisha, he blinded the army.
Kwa hiyo ukiwa mwombaji, kuna vitu katika ulimwengu utaviona.
So when you're a prayerful person, there are things that you see in the spiritual realm.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna maamuzi utafanya.
There are decisions that you will not make.
Usipokuwa mwombaji, mwili utachukua nafasi kubwa.
If you're not a prayerful person, the flesh will take most of your decisions.
Utachukua simu nyingi za kuongea na watu kuhusu watu badala ya kuomba.
You take a lot of phone calls hearing, gossiping about people instead of praying.
Hallelujah. Hata katika familia, kama mke na mume hamuombi,
Even in families, when a husband and wife does not pray,
mtakuwa na mikutano mingi ya kusuluhisha matatizo.
you'll have a lot of meetings trying to solve problems.
Kuna ndoa zingine ukisikia mke anakuambia tukutane, ujue ni shida.
There are some marriages when you hear somebody says, let's meet, you know there's a problem.
Akikwambia leo nataka tuonane, ujue Yesu we.
He says, today I want us to meet and talk. You know there's a problem.
Kuna nini? Nimefanya nini tena?
You start saying, what have I done?
Ukisimama anakuambia, do you have time today before you sleep, want to talk? Unasema Mungu nisaidie. Ni shida tu.
Okay. Ukisikia mtu anakuambia una muda leo kabla tujalala tuongee, unajua kuna tatizo.
I want to see you what time before we sleep today, but problem.
Ukisikia mtu anakuambia nataka nikuone kabla tujalala, ujue ni tatizo.
Hakuna mikutano kwanza.
You know, meetings.
Bwana asifiwe sana. Na kutia moyo kuwa mwombaji.
Praise God. I want to encourage you to be a prayerful person.
Watu wamekufa.
People have died.
Mimi nawaambieni ukweli.
I'm telling you the truth.
Hata hapa Columbus Yesu akija leo,
I want to tell you, even in Columbus, when Jesus comes today, I don't see more than 5 people going to heaven.
sioni hata watu zaidi ya watano watakwenda kwa Mungu. Makanisa yamejaa tu mziki, makanisa yamejaa masengenyo, makanisa yamejaa tu vikundi, Wakristo wamejaa tu uongo, kudanganyana, eh?
Churches are filled with music. Churches are filled with gossips. Churches are filled with groups. Christians are filled with lies.
Umbea ndio usiseme sasa.
There are a lot of gossip going along in church.
Ukinunua nyumba mpya, habari haiendi,
When you buy a new house, the news does not go.
haiendi.
It never travels.
Ukinunua gari mpya hawasemi ngoja divorce, ngoja divorce.
When you buy a new car, they never talk about that. Now talk when you divorce,
Yaani ukiwa kule kule mahakamani tayari na Kongo wamejua.
when you are still in court, everybody already knows.
Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako.
Praise God. Let's be on our feet.
Tumemaliza ibada. Na kutia moyo.
I want to encourage you today.
Nataka tuombe kwa dakika hizi chache.
I want us to pray for just a few minutes.
Mwambie Bwana, nipatie kiu ya kuomba.
Tell God, give me the thirst to pray.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Nataka niwaambieni hivi, shetani yupo na moto wa jehanamu upo.
I want to tell you this, the devil does exist, and there is hellfire.
Watu walimdharau Nuhu.
People did not obey God.
Watu walimdharau Nuhu.
People looked down on God or disobeyed God.
Nuhu, Noa.
Or Noah, okay.
Nuhu.
Or Noah, sorry, Pastor.
Noa anawaambia gharika inakuja.
Noah told them there's
Fraud, gharika.
a flood coming.
Watu wakamdharau Noa.
And people did not believe Noah.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Nataka tuombe mchana wa leo.
I want us to pray today.
Tumwambie Mungu, mwambie Bwana,
I want you to tell God that sickness is the work of the devil.
magonjwa ni kazi ya shetani. Kuonewa ni kazi ya shetani.
To be looked down is the work of the devil.
Witchcraft.
Uchawi.
Watu wamefungwa kwa jina la Yesu, familia zimefungwa.
People are bound. The families are tied in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Mwambie Bwana mchana wa leo akupe kiu.
Tell God this afternoon to give you thirst.
Simama kwenye gap kwa ajili ya familia yako.
Stand in the gap on behalf of your family in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Ninaomba mje hapa tumalizie pamoja.
Baba katika Let us all come in front as we pray together as a church.
Naomba mje hapa. Tumalizie pamoja. Let's hear. We can done together. We done our service.
Let's all come in front and we pray together as a church.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mandaraba Santa Karabosia. Yes Bwana, yes Bwana. Yes, don't be afraid, come here. Don't be afraid. Sogeni mbele tuombe pamoja. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Yes Baba. Yes Baba.
Katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Kule Kongo kuna vijana wawili.
In Congo, there are two young men.
Hapo tunaomba, kuna vijana wawili walikwenda kufanya exam ya high school.
There are two young men that they went to do their high school exams
Wakafeli.
and they failed.
Walikuwa watatu.
There were three of them.
Walipofeli,
Once they failed,
nitatuma hii link kwenye nani ya kanisa usikilize kwa muda wako.
I'm going to send this to the church WhatsApp link so you can listen to this.
Leo usikilize. Walipofeli mtihani wa high school,
When they failed their high school examination,
wakaenda kwa mganga
they went to a witch doctor.
ili next exam wapite.
So the next exams, they will pass.
Mganga akawaambia mje leo.
The witch doctor told them, come today.
Sasa ni hivi, siku walikwenda kwa mganga,
It's like this. The day that they went to the witch doctor, that night,
usiku huo ndio ulikuwa usiku wa kupokea mwaka mpya.
it was a New Year's Eve to receive the following year.
Mama ya mmoja kati ya wale vijana,
The mother, one of the young men,
Roho ikamwambia nenda kwenye ibada leo ya kupokea mwaka.
he said, go to this New Year service.
Roho inasema nenda, siende.
The woman will say, should I go, should I not?
Akaenda.
So she went to the overnight, to the year service.
Akiwa kwenye ibada kupokea mwaka,
While she was in the New Year service,
hakujua kwamba mtoto wake yuko kwa mganga huo usiku.
she did not know that her son was at the witch doctor's house that night.
Mchungaji akasema wale wote ambao wana watoto wamefanya mtihani, unajua kule kwetu tunafanya mtihani mwisho wa mwaka,
A pastor. You know, back home we do exams at the end of the year.
naomba mje mbele tuombe watoto wenu.
And he did an altar call, says, all those who have children who are doing the exams, please let's come forth and pray for them.
Bila kujua wakati anakuja mbele mtoto wake alikuwa kule kwa mganga.
Without knowing, as she come forth, that her son was at the witch doctor's house.
Yule mama akaja mbele.
So the woman came in front.
Mchungaji akasema hivi, kabla sijaomba anzeni kuombea watoto wenu.
The pastor said this, before I pray, start praying for your children.
Yule mama akaanza kuomba.
That lady started praying.
Kuomba, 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 kuomba.
She was praying and praying and praying.
Kumbe wakati anaomba,
So while she was praying,
yani jamani, Mungu ni huruma. Wakati yule mama anaomba,
while the lady was praying,
wale vijana watatu kule porini wakajikuta sio pori, wanaanza kukimbizwa na simba.
while these young men, while they were out there, they found themselves in the forest. A lion was chasing them.
Huku mama anamwombea kijana wake.
While this lady was praying for her son,
Yule kijana kule kwa sio mganga tena, anakuwa anakimbizwa.
So now he was not at the witch doctors anymore. Now the lion was chasing him.
Sasa yule mama anasema hivi, wakati alisema kwa jina la Yesu namwombea mtoto wangu, yule mtoto aliyekuwa anakimbizwa kule akaona njia, roho ikamwambia pita kwenye njia nyingine. Yeye kupita tu akaona nyumba za Lubumbashi.
So this son, when the lady was saying, in the name of Jesus, I'm praying for the son, for my son. This young man saw a road and he started going to Lubumbashi.
Lubumbashi kule Kongo.
Lubumbashi in Congo.
Akaenda mpaka kwa nyumba za majirani.
He went to the neighbors' houses.
Sasa unajua kilichotokea?
You see what happened?
Wale vijana wengine wawili mpaka leo hawajaonekana.
The other two young men, until today, have not been found.
Unaona nguvu ya maombi?
You see the power of prayer.
Ndio maana ni makosa sana wazazi kutokuombea watoto.
That's why it's a biggest mistake for a parent not to pray for their children.
Inua mikono yako tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, pray.
Lift up our hands, let us pray.
Ombea watoto wako, pray for your children, pray for your family.
Baba, tunanyanyua Baba, Baba kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, tunaharibu kila kazi ya ufalme wa giza, kila nguvu ya shetani.
We come against every work of Satan, mighty God. Kila kazi ya giza Baba tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, every powerful darkness, mchana wa leo tunaharibu.
Era basaya basaya. Era bosaya.
Kuna ndoa zimefungwa, tunakwenda kuzifungua kwa jina la Yesu.
Bosaya.
Kila madhabahu ya magonjwa, sickness, kwa jina la Yesu tunakwenda kufungua.
Baba basaya. Bosia.
Kila kisichokuwa chako tunaharibu kwa jina la Yesu.
Basaya. Bayasa.
Rika yanda raba santa karabo. Ninaomba mchana wa leo Bwana ukatembelee kanisa lako mchana wa leo.
Era
Tunaharibu kila kazi ya shetani in the name of Jesus. Baba, ukawatembelee mchana wa leo. Nimesimama kwenye gapu, umesema ukatafuta mtu atakayetengeneza boma ukamkosa.
basaya.
Baba, mchana wa leo kama mtumishi wako nimesimama kwenye gapu ajili ya kanisa lako.
Era
Wengine wako wapo, familia zao zinahitaji msaada.
baba
Wengine watoto wetu wanahitaji msaada.
baba era
Wengine kazi Baba wanahitaji msaada. Wengine ni ndoa wanahitaji msaada. Baba, ninaomba mchana wa leo ukawaguse watoto wako. Neno hili Bwana lisikurudie bure. Neno hili Yesu lisikurudie bure. Neno hili Bwana rikayanda raba santa karabo. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Every powerful darkness in the name of Jesus tunakwenda kuharibu kwa jina la Yesu. Tunaombea watoto wa kanisa hili, Yesu walinde wakati shule zimefungwa, Bwana ukawalinde in the name of Jesus. Kila roho za magonjwa tunaharibu kwa jina la Yesu. Gusa walio wagonjwa ukawafungue kwa jina la Yesu. Kila ambao mioyo yao ni mizito mchana wa leo, Baba ukawafanyia wepesi in the name of Jesus, kwa jina la Yesu. Baba, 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 in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kila roho ya uvivu, kila roho ya uzembe, kila roho ya ukavu wa rohoni, kwa jina la Yesu. Wengine hawawezi wakaomba, wengine walikula vyakula, vyakula vikaondoa kiu ya maombi. In the name of Jesus, Baba ukawaguse, ukawaguse mchana wa leo. Kile ambacho kimeondoa maombi, Baba tunakiondoa kwa jina la Yesu. Kazi ya majini, kazi ya uchawi, kazi ya uganga, in the name of Jesus. Ya. Moto wa roho, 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 moto wa roho wa Bwana. Ya, kwa jina la Yesu unakwenda kukugusa mchana wa leo, unakwenda kukugusa mchana wa leo, unakwenda kukugusa mchana wa leo kwa jina la Yesu. Wachawi wote wa Columbus tunaharibu kazi zenu in the name of Jesus. Kila kazi ya uganga wa Columbus tunakwenda kuharibu kwa jina la Yesu. Kila mpango ulionenwa kinyume na maisha yako, rika yanda rabasata.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wengine mko hapa mmenenewa in the name of Jesus. Wengine mko hapa mmenenewa,
Karabasaya.
wengine mko hapa mmenenewa mambo mabaya.
There are some of those people spoken evil about you.
Kuna watu wamekunenea mabaya,
The people who spoken evil about you.
wakaandika kwenye pa,
And they wrote in a piece of paper.
wakasema hautaweza.
And they said that you will not succeed.
Tunakwenda kufuta hayo maneno kwa damu ya Yesu.
We are going to erase every word that's spoken.
Kila ulichopangiwa.
Anything that they had planned.
Wengine wako hapa Wanapanga kufanya harusi, wengine ni papers, lakini kuna watu wamenena mabaya.
Some people are here. They are going to get married. Some people it's their papers. But there are people who've spoken against them.
Mchana wa leo usisima, usikae kimya.
This afternoon, do not keep quiet.
Mwambie Mungu chochote ambacho nimenenewa ninakifuta kwa damu ya Yesu.
Tell God that whatever people have spoken, I erase it in the name of Jesus.
Ninakifuta kwa damu ya Yesu.
Oh, I erase it in the name of Jesus.
Chochote ambacho watoto wangu wamenenewa nakifuta kwa damu ya Yesu.
Whatever that they've spoken against my children, I erase it in the name of Jesus.
Chochote ambacho mme wangu amenenewa kwa jina la Yesu.
Whatever my husband has been spoken against, in the name of Jesus, Baba, katika jina la Yesu, whatever they've spoken against my God, I uproot it in the name of Jesus.
Baba, kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Chochote ambacho watoto wako wamenenewa ninakwenda kufuta kwa jina la Yesu. Ninakwenda kufuta kwa jina la Yesu.
Every evil spoken against me, every evil spoken against my family, I raise it in the name of Jesus.
Nakwenda kufuta kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. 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 Nakwenda kufuta kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila kazi ya uharibifu ninakwenda kuharibu kwa jina la Yesu. Kila kazi ya uharibifu kwa jina la Yesu.
Tunafuta kila maneno kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya mchana wa leo. Pokea nguvu mpya mchana wa leo.
Tunafuta Baba mipango yote ya tunang'oa kwa jina la Yesu, tunang'oa kwa jina la Yesu, tunang'oa kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya mchana wa leo. Pokea nguvu mpya in the name of Jesus.
Roho
Chochote ambacho umenenewa, watoto wako wamenenewa, haijalishi ni waganga wako Kongo, haijalishi ni wachawi wako Columbus, haijalishi ni wachawi wako Tanzania, haijalishi ni wachawi wako Marekani, sisi tuna nguvu, tuna nguvu za kupita zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu tunafuta mabaya yote.
tunafuta kila maneno tulonenewa maneno kwa jina la Katika jina la Yesu.
Kuna wengine wako hapa, tunapokwenda kumaliza, kuna wengine wako hapa, kila wanapolala wanaota tu vitu vya kimapepo mapepo.
There are people who are here. As we are finishing, there are people here. Every time they sleep, they are just dreaming evil dreams.
Jumapili baada ya hii, katika vipindi vile saba vya kanisa, nitahubiri kuhusu ndoto.
Sunday after this, in the 7 periods of church, I preached about dreams.
Kuna wengine hawezi kulala na amani.
Some people cannot sleep peacefully.
Kuna vitu watu wanaona,
There are people are seeing things when they sleep.
kuna vitu wanaona ambavyo sio vya kimungu.
People see things when they sleep that are not godly.
Kila wiki lazima wote mabaya.
Every week they are dreaming evil.
Tunakwenda katika ulimwengu wa kiroho.
We are going to the spiritual realm.
Tunakwenda kuachilia damu ya Yesu kwenye malango yako ya ndoto.
We are going to release the blood of Jesus on the doors of the dream.
Kila ndoto ya shetani isipite kwenye hayo malango.
Every dream from the devil should not pass through those doors.
Unapolala ulale kama mtoto mdogo.
As you sleep, you're supposed to sleep like a child.
Kila ndoto ya kiuchawi, ndoto za kuzimu,
Every dream that's evil, every dream from hell, every dream from the evil has no authority in the name of Jesus.
ndoto za kimapepo hazina mamlaka. Baba, kwa jina la Yesu, mchana wa leo tunanyunyizia damu ya Yesu kwenye malango ya ndoto. Kila wanachoota kibaya tunakataa kwa jina la Yesu. Tunawa disconnect, nina disconnect, nina disconnect.
Tuna disconnect kwa jina la Yesu.
Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye malango ya ndoto za watoto wako.
Tunakataa damu ya Yesu kwenye malango yetu ya damu, kwa malango ya ndoto zetu kwa jina la Yesu Kristo.
Watu wanapolala wakalale kama watoto wachanga. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Ninaombea ndoa mahali hapa.
Katika jina la Yesu.
Ninaombea ndoa yako mahali hapa.
Yes, Lord.
I pray for your marriage.
In the mighty name of Jesus.
I pray for your husband.
In the mighty name of Jesus.
I pray for your children. I pray for your wife.
In the mighty name of Jesus.
I pray for your family member.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, ninaomba Bwana familia zetu, kila kazi ya shetani haina nafasi.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Riko yandarabasa. In the name of Jesus. Baba, tunasema asante mchana wa leo.
Thank you, Lord Jesus.
Baba, tunasema asante.
Say thank you, Lord.
Asante kwa ajili ya maombi haya.
Thank you for these prayers.
Ukawaguse watoto wako.
Touch your children.
Ukawafungue.
Deliver your people.
Ukawalinde wanapotembea.
Protect them as they walk.
Ukawalinde wanapotembea.
Protect them as they are walking.
Walinde na kila hila za kimapepo.
Protect them from every work of Satan.
Walinde na mapepo.
Protect them from evil spirits.
Walinde na kila hila za shetani.
Protect them from every plan of the enemy.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Kila walichopangiwa kibaya, mchana wa leo na disconnect.
Everything that they planned evil against them. This afternoon we are disconnecting it.
Ninafuta kwa jina la Yesu.
We are erasing in the mighty name of Jesus.
Mwaka huu wakaumalize na baraka, wakamalize na ushindi.
This year, they will finish it with a blessing. They will finish with victory.
Maombi ya mwisho na kwenda kuomba baraka za Bwana ziwe juu yako.
We are going to pray for the blessings of God.
Mungu akabariki mipango yako ya mwaka huu.
May God take care.
Chochote ambacho umepanga kufanya mwaka huu, kikafanikiwe kwa jina la Yesu.
Whatever that you want to do this year, to be successful in the name of Jesus.
Chochote ambacho unapanga kufanya, Baba, kwa jina la Yesu ninaombea familia hizi.
Whatever that you're going to do. Yes, Lord.
Wengine wamepanga kununua majumba mahali hapa. Baba, ninaomba ukawafanyikishe mipango yao ikafanikiwe. Ninaachilia baraka za mwilini na rohoni. Popote watakachogusa Bwana kikabarikiwe. Bariki ndoa zao, bariki watoto wao, bariki kazi zao, bariki mipango yao.
Bless their marriage. Bless their children. Bless their work. Bless their plans.
Kuanzia mwezi huu wa Juni mpaka Disemba, ukawa mwezi wa kubarikiwa.
From this month of June until the month of December. May it be a month of blessing.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Ukawapatie pesa, ukawainua kiuchumi.
Give them money. Lift them financially.
Kila roho ya umasikini ninakataa kwa jina la Yesu.
Every spirit of poverty, I refuse it in the name of Jesus.
Wakabarikiwe.
They will be blessed.
Wengine watanunua majumba, wengine magari, wengine watafanya ndoa.
Some people buy houses. Some people buy cars. Some people be married.
In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Kila roho ya kujishusha, kila roho ya kujiona uwezi,
Every spirit of bringing yourself down. Every spirit that makes you feel that you're nothing.
roho ya kujikataa,
The spirit of rejection.
ninakataa.
I refuse.
Wewe umebarikiwa mchana wa leo.
You are blessed this afternoon.
Wewe umebarikiwa.
You are blessed.
Watoto wako wamebarikiwa.
Your children are blessed.
Familia yako imebarikiwa.
Your family is blessed.
Mume wako amebarikiwa.
Your husband is blessed.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Pigia Bwana makofi. Thank you.
Let's clap for the Lord this afternoon.
Thank you, thank you, thank you.
Asanteni, asanteni.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
Asanteni.
Thank you.